Visa vya maambukizi ya virusi vya corona humu nchini vimefikia 621 baada ya watu 14 kupatikana na virusi hivyo hii leo. Katibu mratibu katika Wizara ya Afya Daktari Rashid Aman amesema kuwa visa hivi vimetokana na kusambaa kwa virusi hivyo katika jamii, jambo ambalo ni la kutia wasiwasi kama anavyoarifu Stephen Letoo.
Huku Wizara ya Afya ikiendelea kupokea misaada kutoka kwa mashirika mbalimbali ili kupambana na ugonjwa wa COVID-19, zaidi ya barakoa 220,000 kutoka benki ya Absa ziliwasilishwa na mwanachama wa kamati ya kitaifa ya hazina ya COVID-19 Jeremy Awori.
We are here really to donate a humble donation of 220,000 masks. These are 200,000 medical surgical masks, and then another 10,000 N95 masks, among others.
Haya yanajiri huku visa vya maambukizi vikiendelea kupanda na kufikia watu 621 hii leo.
In the last 24 hours, we have tested 922 samples, out of which 14 have tested positive for COVID-19 disease. All 14 cases are Kenyans. This now raises the number of those who have tested positive in the country to 621.
Aidha, watu watano wamepona virusi hivyo hii leo, wahudumu wa afya wakipata kongole na kutakiwa kuendelea kujitolea katika kuwahudumia wote waliopatikana na virusi hivyo.
The results for the last 24 hours show that 10 of these positive cases are from Nairobi, 3 from Mombasa, and 1 from Machakos.
Juhudi za serikali sasa zikielekezwa kwa kuwapima watu wengi zaidi, Wizara ya Afya ikisema kuwa shughuli hiyo bado inaendelea katika sehemu ambazo zimerekodi visa vingi vya COVID-19. Kufikia sasa, zaidi ya sampuli 29,000 zimepimwa katika maabara za serikali. Stephen Letoo, Runinga ya Citizen, Nairobi.